Bana ndo naenda ile kazi nilikuwa nimekwambia nimeitiwa ya 50K. Ah, sijui ni wapi lakini huyo msee mwenye aliniconnect hii kazi. Aliniandikia nini direction kwa hii barua yenye niko nayo mpaka house number. Si ni kazi tu ya kulea mtoto mdogo msee, mtoto wa miaka 10. Hiyo hata kama ni wewe unaweza kataa na 50K.
Wetin be this? Wetin be this?
Hai, hii mzee wacha niende. Haina haja tukae huku tukua tumesota sisi wote.
Wetin be this?
Bana. Usijali, mambo itakuja tu kuivana eh.
Habari yako?
Mzuri sana.
Unataka nini?
Oh, mimi ndio ule kijana wa kazi.
Oh, iko wapi barua?
Barua ndio hii.
Acha nione. Oh, ni wewe.
Ni mimi.
Haya, karibu.
Asante.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Sasa kazi iko. Mshahara ni 50,000.
50,000.
Kazi sio mingi. Ni ya kuchunga mtoto, una make sure amekula in time. Alafu usafi. Alafu anapenda kubebwa. I hope uko sawa na hiyo.
Mi niko sawa na hiyo, hata mimi napenda kubeba watoto sana.
Ah.
Nitakuwa nambeba, tunaenda na yeye nje, tunarukaruka nikiwa nimembeba gongo, alafu tunamrudisha kwa nyumba akilala.
Oh, hiyo itakuwa kazi safi. Sasa unajua watu hutoroka wakisema mshahara ni kidogo. So I hope wewe hautatoroka.
Ah, mimi sitoroka 50,000 kuweka kunini kulea tu mtoto. Haiko sawa, siwezi toroka.
Sasa nitakuitia yeye, at least mjuane, he's friendly, hananga mambo mingi.
Ni sawa.
Okay. Jaden. Kuja.
Hey.
Nini huku? Nini?
Oh, huyu ni yule kijana alikuwa anataka kazi.
Na vijana wamekuwa wakikuja huku kujifanya wanataka kazi alafu wanatoroka. Wewe hutoroki. Fanya kazi kijana.
Sijali, huyu ni baba Jaden. Anakuanga mwanajeshi. Jaden, kuja ukalia anko.
Kwisha wewe.
Nataka muniombee.
Mkalia hana shida.